Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea vyakula au vitu vya kutahadhari kwa mama mjamzito asije akavitumia, kwani ni sumu kwake. Vitu ambao ni sumu kwa mama mjamzito kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi cha ujauzito unatakiwa ujihadhari. Inshallah, ni vitu gani hivyo vya kupaswa kujihadhari kipindi cha ujauzito? Unatakiwa ujihadhari na mayai. Usitumie mayai, usitumie maini, nyama ya maini, usitumie pombe, usitumie dagaa, na usitumie nyama isiyoiva. Usitumie nyama isiyoiva vizuri. Maziwa yasiyochemshwa pamoja na udongo. Usitumie mayai, usitumie maini, usitumie pombe, usitumie dagaa, usitumie nyama isiyoiva, maziwa yasiyochemshwa na udongo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vitu nilivyoviorodhesha, mama mjamzito anatakiwa ajihadhari navyo. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.